Mbowe na wenzake waitwa mahakamani leo kuendelea na kesi yao. Mahakama Kuu Divisheni ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi imetoa hati ya kumuita mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu kusikiliza kesi ya uhujumu uchumi inayowakabili. Mbowe na wenzake wanatakiwa kufika mahakamani leo baada ya kesi yao kusimama kwa siku 4 kutokana na Jaji Elinaza Luvanda kujitoa. Jaji huyo alijitoa Jumatatu baada ya washtakiwa kusema hawaamini kama atawatendea haki. Kwa sasa mahakama imemteua Jaji Mustafa Siyani kusikiliza kesi hiyo. Kwa mujibu wa hati ya wito, kesi inaendelea leo hii tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka 2021. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Mahakama Kuu Divisheni ya Makosa Rushwa na Uhujumu Uchumi imetoa hati ya kumuita mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu kusikiliza kesi ya uhujumu uchumi inayowakabili. Tukibaki jijini Dar es Salaam, basi la mwendokasi la gongana na pikipiki, wawili wafariki dunia. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro amesema Septemba 8 mwaka 2021 saa 3 usiku basi la mwendokasi liligongana na pikipiki na kusababisha vifo vya watu wawili. Ajali hiyo ilitokea katika barabara ya mwendokasi eneo la Lumumba kwenye taa za kuongoza magari. Chanzo cha ajali hiyo kimetajwa kuwa ni dereva wa pikipiki kujaribu kupita wakati taa nyekundu imewaka. Waliofariki ni Sami Riazi Kane mwenye umri wa miaka 17 aliyekuwa dereva na abiria wake Patrick Choani mwenye umri wa miaka 16. Wito umetolewa kwa madereva wa pikipiki kutii sheria za kuvaa kofia ngumu. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro amesema Septemba 8 mwaka 2021 saa 3 usiku basi la mwendokasi liligongana na pikipiki na kusababisha vifo vya watu wawili. Na taarifa kutoka Manyara, Mererani kinyozi akamatwa kwa kumlawiti asiyeongea, yani bubu. Kinyozi maarufu wa mji mdogo wa Mererani Asman Rashid mwenye umri wa miaka 57 anashikiliwa na polisi kwa tuhuma za kumlawiti kijana mwenye ulemavu wa kusikia na kuongea. Kamanda wa polisi Melson Mwakyoma amesema Asman alikamatwa na wananchi akiwa anamlawiti mvulana huyo mwenye umri wa miaka 21 kwenye kibanda usiku. Ni taarifa kutoka Mererani. Kinyozi maarufu wa mji mdogo wa Mererani Asman Rashid mwenye umri wa miaka 57 anashikiliwa na polisi kwa tuhuma za kumlawiti kijana mwenye ulemavu wa kusikia na kuongea. Naye mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla ametangaza zoezi la kurejesha mkoa katika ardhi yake na kuanza wamachinga wanaofanya biashara katika hifadhi za barabara. Zoezi hilo linatakiwa kuanza Septemba 13 mwaka 2021 na RC Makalla amewataka waondoe vibanda vyao barabarani na kufanya biashara katika maeneo rasmi. Amesema hali ya ufanyaji biashara holela ipo kwa wingi jijini Dar es Salaam, jambo ambalo linapelekea watembea kwa miguu kukosa haki zao za kimsingi. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla ametangaza zoezi la kurejesha mkoa katika ardhi yake kwa kuanza na wamachinga wanaofanya biashara katika hifadhi za barabara. Na taarifa kutoka jijini Mbeya, mtoto mbaroni kwa kumbaka na kumuua mtoto mwenzie. Jeshi la polisi linamshikilia Hamisi Ibrahimu mwenye umri wa miaka 15 akituhumiwa kumbaka na kumuua mtoto mwenye umri wa miaka 6. Marehemu alikuwa mwanafunzi wa darasa la kwanza na mwili wake ulitelekezwa kwenye jengo la nyumba jirani nyumbani kwao kata ya Forest. Mtoto huyo alikuwa akiishi na bibi yake na kabla ya mwili wake kupatikana juzi alitoweka nyumbani kwa siku 2. Taarifa kutoka jijini Mbeya, jeshi la polisi linamshikilia Hamisi Ibrahimu mwenye umri wa miaka 15 akituhumiwa kumbaka na kumuua mtoto mwenye umri wa miaka 6. Na taarifa kutoka jijini Arusha, mahakama ya hakimu mkazi yapewa mamlaka kusikiliza kesi ya Sabaya. Mahakama ya hakimu mkazi Arusha imepewa mamlaka ya ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP kusikiliza kesi ya Lengai Ole Sabaya na wenzake. Sabaya na wenzake 6 wanakabiliwa na mashtaka matano ikiwemo kujumuisha na rushwa, utakatishaji fedha wa shilingi milioni 90. Baada ya kupewa mamlaka hayo, washtakiwa walisomewa mashtaka yaliyowakabili wote wameyakana na kesi imeahirishwa hadi Oktoba 13 mwaka 2020.
Na moja ni taarifa kutoka jijini Arusha. Mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha imepewa mamlaka ofisi mkurugenzi mashtaka nchini DPP kusikiliza kesi ya Lengai Ole Sabaya na wenzake. Na taarifa kutoka nchini Kenya, ukame watangazwa kuwa janga la kitaifa. Rais Uhuru Kenyatta leo ametangaza hali ya ukame unaoathiri sehemu za nchi hiyo kuwa janga la kitaifa na kuagiza hazina ya kitaifa, Wizara ya Mambo ya Ndani kuongoza juhudi ya kusaidia kaya zilizoathiriwa ili pamoja na usambazaji wa maji na chakula. Uamuzi huo unafuatia mkutano wa leo kati ya mkuu wa nchi ya viongozi 85 kutoka ardhi kame na semi kame ardhi asali inaongozwa na katibu wa baraza la mawaziri la hazina Ukur Yatani. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Rais Uhuru Kenyatta leo ametangaza hali ya ukame unaoathiri sehemu za nchi hiyo kuwa janga la kitaifa na kuagiza hazina ya kitaifa na Wizara ya Mambo ya Ndani kuongoza juhudi za kuisaidia kaya zinazoathiriwa ikiwa pamoja na usambazaji wa maji pamoja na chakula. Na taarifa kutoka nchini Afghanistan, Rais Ashraf Ghani aomba radhi kwa kukimbia nchi yake. Rais wa zamani wa Afghanistan Ashraf Ghani aliondoka nchini mwake na kukimbilia Falme za Kiarabu Agosti 15 mwaka 2021 baada ya Taliban kudhibiti mji mkuu wa Kabul. Rais Ghani ameomba radhi akisema ameondoka ili kuepusha ghasia na hakuwa na njia nyingine. Ameeleza uamuzi wa kuondoka ulikuwa mgumu sana katika maisha yake. Amesema amejitolea katika miaka 20 kuifanya Afghanistan kuwa nchi ya kidemokrasia, mafanikio ya uhuru, lakini washauri wake walimuomba aondoke kuepusha mapigano kama yaliyowahi kutokea miaka ya 90. Ni taarifa kutoka nchini Afghanistan. Rais wa zamani wa Afghanistan Ashraf Ghani aliondoka nchini mwake na kukimbilia Falme za Kiarabu Agosti 15 mwaka 2021 baada ya Taliban kudhibiti mji mkuu wa Kabul. Na taarifa kutoka DRC Congo, mlipuko wa ugonjwa wa uti wa mgongo waua watu 120. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekumbwa na mlipuko wa ugonjwa wa uti wa mgongo Menbas, ambapo hadi sasa watu 120 wamefariki na 100 wamepatiwa tiba wakiwa majumbani kwao. Mgonjwa wa kwanza aliripotiwa Julai mwaka 2021 na Shirika la Afya Duniani WHO limesema kuna ugumu wa kukabiliana na mlipuko huo kwa kuwa watu wanahusisha na ushirikina. Meningitis ni ugonjwa unaosambaa kupitia matone ya mtu mwenye maambukizi akipumua au kukohoa. Ni taarifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekumbwa na mlipuko wa ugonjwa wa uti wa mgongo Menpas, ambapo hadi sasa watu 120 wamefariki na 100 wamepata matibabu wakiwa majumbani kwao. Na katika michezo na burudani, timu ya Dar es Salaam Yanga Africa imepata pigo la wachezaji wake watatu wa kimataifa kutoweza kucheza mechi ya klabu bingwa barani Afrika. Yanga itawakosa wachezaji wake akiwa beki kisiki aliyesajiliwa kutoka nchini Kongo Juma Shabani atoweza kupata mechi hiyo kucheza dhidi ya River Plate kutoka nchini Nigeria. Mchezaji mwingine aliyepata na zoruba hiyo ni kiungo kutoka katika timu ya Dar es Salaam Yanga Africa nchi ya Uganda, kiungo Aucho, naye atoweza kucheza mechi za klabu bingwa barani Afrika. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa ufuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.